Nitawazingatia dundo kali. Nitawazingatia, au sio? Bana love wanangu.
Yeah.
Chino wana Unakutana ngosha mwana wane, ngosha mwana.
We bless, we bless, we bless.
Yes, Waswahili wanakuwaga na kale kamsemo ambacho wanasema ikibidi force mpaka iwe, si ndio hivyo? Huo ndo mziki wa mapiano sasa hivi katika industry ya Bongo Flava jinsi inavyoshika kwa kasi. Tunafahamu the first time msanii wa kwanza kuimba mapiano alikuwa ni Marioo, yes, na alikuja na ngoma yake ya Mama Amina if I'm not mistaken, or of course ni moja kati ya ngoma ambaye ilipokelewa vizuri na mashabiki na ilikuwa ikibang katika maclubs na sehemu nyingine tofauti tofauti. But right now tumemwona dansa wa mtu mzima Marioo, hapa namzungumzia Chino Kid, na akiwa anakuja juu kweli kweli kwenye kuimba mziki wa mapiano and of course anafanya vizuri, lakini pia kuna wale watu ambao hawaamini katika mziki wa mapiano, si ndio hivyo? Wanaamini kwamba Bongo Flava inaweza ikatembea yenyewe kama yenyewe bila kubadilisha upepo, kama sasa hivi I mean, ngoma za masingeli zinaenda kwamba watu wote waimbe singeli, au kwa mfano sasa hivi ukiimba mapiano ndio una trend na issue nyingine kama hizo. Moja pia kati ya mtu ambaye alikuwa haamini katika hizo mbanga ni mtu mzima Mwana FA pamoja na Master J. Hawa tunafahamu ni ma legend katika mziki wa Bongo Flava ambao wamekuwa wakipigania sana Bongo Flava, sijui unanielewa. Sasa juzi kati Mwana FA alizungumza kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii na kuzungumza na kuandika kwamba pale mtu mzima The Real Fid Q atakapoimba mapiano basi atakubali kweli hii dude imeenda, kwa sababu kuna watu ambao hawaamini katika kubadilisha test ya mziki wao, wanaamini kile ambacho wanachokiamini, sawa. Sasa mtu mzima Chino Kid baada ya kuona hiyo post ya Mwana FA alikuja katika akaunti yake ya Instagram na kumuomba The Real Fid Q aingie naye, I mean, studio kwa ajili ya kufanya kitu. Lakini later on jana tulikuja tukaona picha ambayo imekuwa shared katika akaunti ya Chino Kid, lakini pia The Real Fid Q alikuja akashare hiyo picha pamoja na video ikiwaonyesha wameingia booth, wameingia wote studio kwa ajili ya kutengeneza kitu. Sasa kilichoshangaza ni comment au caption ambaye mtu mzima The Real Fid Q aliandika, na aliandika studio akawa amemtag na Chino Kid akasema biti niliyoisikiliza ni kali sana ise. Akawa amemtag Mwana FA pamoja na Master J, anasema tunafanyaje sasa wakubwa, yani kwamba kitu au dude alilolisikiliza ni kweli dude la kwenda. Sasa anajiuliza kwa wao wakubwa kama mtu mzima Mwana FA pamoja na Master J ambao wao walikuwa haamini kwenye huu muziki mpaka yeye atakapofanya inakuwaje. Of course pia ni moja pia kati ya I mean, picha ambayo imepata comments nyingi kweli kweli. Kwa mfano kama mtu mzima Jinako alikuja aka comment akacheka, Ben Pol, mtu mzima Millard Ayo, Salama Jabir, watu ambao ni waasisi wa muziki wa Bongo Flava wa muda mrefu kweli kweli. Hebu mimi nataka kufahamu kwenye comment hapo, hebu niambie mtu mzima Fid Q apite kwenye beat la mapiano, unahisi hiyo ngoma itakuwaje? Nataka kufahamu hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
Nitarudi, lakini nitawazingatia dundo kali. Nitawazingatia, au sio? Bana love wanangu.
Yeah.
Chino wana Unakutana ngosha mwana wane, ngosha mwana.
We bless, we bless, we bless.